Kokoko, mimi nataka nikuulize, hii katika dunia au kila nchi yenye viwanda, hiyo inazalisha vinywaji au vyakula, ni lazima wafanyakazi wanaruhusiwa kuonja. Sasa wanaotengeneza juisi wanaruhusiwa kuonja juisi, kunywa nini kama kawaida. Wanaotengeneza biskuti na vyakula vingine pia wanaruhusiwa kula, si ndio? Je, hivi viwanda vinavyotengeneza sumu wanaruhusiwa kuonja sumu?
Wanaonja.
Unaonja? Sasa mfano wewe unafanya kwenye kazi kwenye kiwanda cha kuzalisha sumu, unaambiwa utesti wewe sumu, kuangaliwa kwamba inaua au haiui. Uko tayari?
Mimi kwanza sifanyi kazi kwenye kiwanda. Hilo nitaka unifahamu vizuri.
Mfano
Kwanza sisoma mie. Mie kokoko sijasoma hapo. Nitakwenda fanya kazi kwenye kiwanda na sijui chochote taucha.
wewe unafanya kazi katika kiwanda kinachozalisha sumu. Sasa tulia. Sasa washatengeneza material yao makila kitu yao sa mix mix nini vurugu vurugu. Sasa bwana, nataka tuitest hii sumu inaua haiui. Pap, kokoko onja.
Kama mfano sintolee mie eti wakaofanyiwa leo wafanywa vile, lakini kama ni mie, mie sionji.
Sasa tutajuaje sisi tuliokuwepo huku kama ile sumu au sio sumu?
Watajua walokusudia kuifanya, walokusudia kuitengeneza, kama wajanionjesha mie, mie sionji. Ina maana ataonja mwingine kwa sababu mie macho yangu nataka nione. Je, hichi kilichofanywa ni kweli hii sumu au kitu gani? Mie. Sasa ikiwa nitakunywa mie, ikiwa nitakufa mie, itakuwa sijajua eti kama inaua. Maana nitakuwa sijui tena.
Sasa na kama hujaonja itajulikana vipi kama inaua? Hilo swali langu, mbona unalipiga mateke kokoko?
Naonje mwingine hata.
Mwingine na maana kuna watu maalum wamewekwa hawa kuonja sumu tu hao.
Kama linaniangukia mimi kokoko nionje sumu, mimi basi nisule nza nikamwambia jamaa mimi na dharura leo akamate mwingine hapo, anaweza akatokeza mwingine akakamata nafasi ile.
Umechaguliwa wewe, kiwanda kishakuchagua wewe bwana, sumu yetu tushazalisha. Nataka tujue kama kweli ni sumu na inaua. Kokoko onja.
Kwa vile tuko wengi, hata wewe unafaa. Wewe unaweza kufa.
Mie kokoko mimi nionje sumu.
Ndio, wewe kibacha. Wewe.
Mimi sasa mimi nionje sumu.
Sasa uko nje nini?
Kokoko mimi nionje sumu.
Sasa onjeni unapotaka.
Sikiliza kokoko, unakokwenda sasa mbali.
Haya.
Sasa mimi sasa sikiliza, mimi nakwambia mimi sumu sionji, wewe fanya vyovyote unavyotaka. Na mimi ninachokwambia kwamba wewe umenikosa kwenye plan A, kwenye masuala ya kwa ganga ganga, sasa unakuja kwenye plan B kutaka kuniua kwa kunionjesha sumu. Mbona hujanitolea mfano wa kuonja soda na biskuti? Mbona hujanitolea huo mfano?
Sasa uliponiambia nipe, mimi uliponiambia kwamba unataka unipe sumu.
Wewe utanipaje mimi sumu? Mimi sitaki majaribio hayo bwana.
Kibacha sikiliza, hem sikiliza. Wewe si ndio kuniita ukaniambia hapa kokoko njoo nikuuze kitu, nishakumenuza kitu, nishakujibu. Onja wewe.
Sitaki, nimekwambia vipi kokoko? Mimi nakujua wewe muuaji, wewe mkorofi, wewe mwanga, mimi najua kitaki nzima nakujua wewe mchawi. Wewe huwezi ukaniambia mimi nikaonje sumu.
Yamekuwa hayo.
Sio hayo wewe, mimi ninachoweza kukwambia ni kwamba nimekutolea mfano wa vilaji, vinywaji, hujaniambia ufanye section ya sumu hapa ndio umejifanya mimi eti unipe sumu, mimi unipe sumu, mimi sionji. Kachukua defender, ndio, kachukua defender, nenda popote. Nenda katika tangazie kwamba mimi nimekataa kuonja sumu na sionji, na ole wako sasa ukuone mitaa nyumbani.
Tena
Nakwambia vipi? Na ole wako nikuone mitaa nyumbani. Mimi sionji sumu, nishakwambia sionji.
katoka macho huko.
Soka toka macho, huwezi kunionjesha mimi sumu wakati biskuti, soda, nini vyote umekataa kunionjesha.
Sasa hemka kitako hapa.
Wewe ndio habari ya sumu ndio naambia mimi. Nani akae kitako?
Hemka kitako basi hapa.
Nani akae kitako?
Wewe hapa.
Mchawi mkubwa, mimi nishakujua kitako. Watu siku nyingi wanasema wako koko mchawi, lakini leo ndo nimesadiki. Sina mpango na wewe tena kwa habari hizo. Mimi nakwambia shiki maskani utakihama tena kwa mawe. Mimi nakupigia upatu mtaa mzima kama unataka kuniua.
Kibacha.
Nakufunga.
Kibacha njoo.
Siji.